Na mtazamaji wa Boscom TV, ni kushukuru vipi siku nyingine tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hali ya siha tupatane hapa kwenye meza la Boscom TV. Kumbuka siku zote langu jina ni Fernando Ali. Leo na mgeni ambaye pia najua mara si mingi umemwona kwenye mitandao ya kijamii pale Boscom TV kama mwanahabari na msaidizi wa mwanahabari mie Fernando Ali. Lakini leo ni mgeni wetu na anapotokea jina na kuhusu binafsi atajieleza mwenyewe labda. Mgeni, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Labda eleza mtazamaji jina, unatokea wapi na unajihusisha na nini hapa Kapsabet labda.
Asante sana Bwana Ali.
Asante.
Na mtazamaji, kwa majina naitwa Hassan Abdi Adan, hizo ni jina zangu za kiasili. Napatikana Kapsabet kwenye Nandi County, ambapo hapa studioni kwa Boscom TV tunapiga shughuli moja mbili tatu. Pengine umeitazama video zetu pale YouTube kazi yangu, kazi piga like ya tunapiga shughuli pamoja na Bwana Ali. Naam.
Naam, labda Bwana Hassan, kutokana na ulivyosema jina na jinsi ulivyovalia ni ishara tosha kwamba we ni mtu wa dini ya Kiislamu.
Kabisa.
Naam, kuna hili jina kufuturu. Neno kufuturu mara kwa mara nimeisikia wakati wa ule mfungo wa Ramadhan labda, na nikasikia tu labda pale msikitini wakisema kufuturu, labda nishaisikia tu ama ikanipitia. Labda leo ningependa ufafanulie mtazamaji aweze kuelewa hili jina kufuturu maana yake nini haswa.
Asante sana Bwana Ali.
Asante.
Jina hili, jina kufuturu, limetoka kwa asili ya Kiarabu ambapo ni iftar.
Aha. Asili ya Kiarabu. Iftar.
Iftar maana yake ni kufuturu. Kwa lugha ya Kiswahili ya kawaida ni kula.
Kufuturu.
Kwa lugha ya Kimombo pia wazungu najua hawakulala kazini, sapa
So hasa namaanisha nomino ni iftara, kitenzi ni futuru.
kabisa.
Asante mwanafunzi pale nyumbani, umeelimika leo. Kitenzi kutokana na nomino. Asante. Tuendelee labda Hassan.
Naam, jina kufuturu kwanza wacha nikulete kwa sababu jina kufuturu lina fall under Ramadhan.
Aha. Ana Ramadhan.
Ehe, kufunga, kufuturu. Sasa wacha nikulete kwa point nzima. Pia wewe mtazamaji nikulete kuzima ndio ili apate kuelimika.
Pia aelimike. Asante. Fanya basi.
Kwanza kabisa nikianza Ramadhani yenyewe ni ibada pia kwa Uislamu.
Aha. Ni ibada kwa Uislamu.
Ya, ni ibada yenyewe. Kwanza kwa Uislamu tuko na nguzo tano za Kiislamu. Nguzo ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu.
Kumwamini Mwenyezi Mungu, hilo jambo muhimu sana.
Mwenyezi Mungu yupo. Na mtume wake ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante.
Haya, nguzo ya pili ni kufunga asomu, somo Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aha. Kufunga somo ile. Ndio maana nasikia saumu makbul, saumu makbul.
Yani ukisikia mwenzi anamwambia mwenzake somo makbul, yani anamtakia kheri njema ya Ramadhani ya somo. Ehe, nguzo ya kwanza nimesema ni kushuhudia hapana Mola kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja na mtume wake.
Yeye peke yake tu.
Mwenyezi Mungu peke yake. Hiyo ni nguzo ya kwanza.
Asante.
Nguzo ya pili ni asomu Ramadhani.
Aha, pili. Ukasema ile somo Ramadhani.
Hii somo Ramadhani ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aha.
Na kuleta ili unifahamu, hata mtazamaji pale anifahamu.
Aha. Kabisa.
Hiyo ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu ni swala.
Swala
Swala ambapo mara tano kwa siku sinaielewa.
mara tano kwa siku lazima ile kushukuru ile sasa kushukuru Allah.
Asubuhi saa 7, hiyo ni adhuhuri, alasiri saa 10, magharibi saa 1 ama saa 12 na dakika pale 40, ehe, na ishai hiyo ni saa 2, swala ya mwisho saa 2 pale, saa 2 kamili, swala ya saa 2 na dakika 15.
Aha. Saa 2. Aha.
Hiyo ni nguzo ya tatu.
Hiyo ni nguzo ya tatu.
Nguzo ya nne ni as-sadaqat, sadaqa.
Swadaka.
Sadaka.
Sadaka za kutoa.
Sadaka. Unanipata vizuri? Hii ni nguzo ya nne, sadaka. Sadaka, tukikuja katika jina sadaka, sadaka ni, unajua kuna sadaka na zaka kwa Uislamu, ambapo sadaka ina fall under hizi vitu kama hizi peni.
Aha. Hizi peni, sarafu.
Ehe, pengine labda sarafu. Tia pia tena si katika peni, pengine labda pale nyumbani ulipika chakula, ama ukampata maskini, ukampatia mavazi, ukamnunulia, kumwambia ehe, ndugu vai, dada vai, mzazi vai, unaona?
Aha. Aha.
Hiyo ni sadaka. Pia hata mimi nikileta kanzu moja ama kofia nikakupatia, hiyo ni sadaka.
Pia ni sadaka. Pia na mavuno ya shambani pia ni sadaka.
Hapana. Sasa mavuno ya shambani ina fall under zaka, zakat.
Zaka.
Hiyo ni zaka ambapo imekalkulatiwa katika Uislamu katika mwaka mzima.
Okay.
Sadaka yako kwa mfano umefungua biashara kwa mfano tuko mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili ama mwezi wa tatu.
Tuko mwezi wa pili sasa hizi.
Mwezi wa pili. Kwa mfano umefungua biashara mwezi wa pili.
Aha.
Ehe, kwa hiyo mwezi wa pili ukafungua biashara yako.
Aha.
Okay, sasa kwa hii biashara yako unapata kwa mfano 100%. Sasa kwa hiyo 100% ya faida uliyoipata unatoa shilingi 19 na sumni.
Shilingi 19. So ni asilimia 10, sio?
Nikidhani inafika asilimia 10 ya zaka yako.
10% ile. Aha.
Wajasema toa yote, ati toa asilimia inayotoshana 50 50.
Oh, Ndilo Wakristo wanazungumzia kutoa 10%.
Hapana. 10%.
Ah, sasa nimeelewa sasa.
Sasa unatoa nusu zaka, nusu unatoa Hiyo nusu unajiwekea, asi ati unatoa nusu zaka na unatoa na nusu unajiwekea.
Aha.
Hapana. Uislamu una raha, Uislamu una taratibu zake. Yani kidogo tu, yani shilingi 9 na sumni. Nikidhani sijakosea.
Aha.
Shilingi 9 na sumni. Alafu hizo yote pasenti zimebaki, hizo ni faida yako.
Napata kabisa.
Hiyo ni zaka. Bwana Ali, kama sijasahau, nguzo nimekuambia nguzo ni 4, nguzo tano, nimekuambia nguzo 4, si ndio?
Nguzo tano. Tuko tumefika ndio tunaenda ya tano sasa.
Sadaka. Sadaka nikakuelezea pale unamlisha maskini, unamnunulia mavazi, sadaka yako.
Ndio. Aha.
Pia sadaka si kwa Uislamu peke yake, hata kwa nyinyi wa Kristo ina fall. Ambapo mimi nasema nikitoa kanzu ama kofia, ama nikakupatia kilemba, nikakupatia Bwana Ali, wewe si Muislamu, ni Mkristo.
Ina fall ndio.
But ni sadaka nimekupa, unaona?
Umenipa sadaka.
Pengine moja wapo hiyo sadaka nimekupatia inaweza kufanya ukaingia katika Uislamu, ukaingia katika Uislamu ukabadili.
Uislamu.
Ehe, sasa nini nguzo ya mwisho ni kuhiji.
Kuhiji.
Kwenda kuhiji Maka, ehe.
Oh, Maka kule hija.
Hija. Hiyo ni nguzo ya tano katika Uislamu.
Aha. Labda hapo hapo ndio sasa ningependa kuuliza maswali sana. Mbona tukifika pale hija Maka, je, mnajishughulisha nini pale ama ni nini hasa huwa kinatendeka pale haswa pale hija?
Kwanza hija yenyewe kwa undani zaidi, hija ina mambo makubwa.
Mhm.
Ehe. Kwanza kwa mwenye unajua kwenda hija si lazima, lakini kwa mwenye uwezo kwenda hija ambapo ni gharama.
Mhm. Ni gharama unajua
Kule unajua hija inapatikana kule Saudia.
Saudia na safari ya ndege pia
Huwezi sema tukaamka tu hivi ukasema tu acha niende ukafika. Si kama hapa kusema hapa kutoka hapa mpaka Nambui ama hapa kutoka mpaka Eldoret.
mpaka Eldoret hapo.
Ukaabiria matatu ama ukapanda boda boda ama ukaingia katika daladala ama tuktuk.
Aha. Naam, haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Ni kitu iko na gharama ambapo pia Mwenyezi Mungu alitusahilishia, alifanya mambo yakawa nyepesi, yani dini ya Uislamu dini nyepesi.
Eh, kwa mwenye uwezo na ukipenda unaweza lipia pia mwenzako afike.
Ehe, kwa mwenye uwezo ni kwenda, yani hija ni kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo. Ehe, hiyo ni fall under sadaka, kutamlipia.
Aha. Swadaka.
Ehe, sasa wacha nikulete katika hija.
Ah, basi. Mhm.
Katika hija nakumbuka sijasahau al-iftar. Sasa ndo nakuleta kuzima.
Al-iftar. Eh.
Ehe. Sasa jina hija lina venye nimekueleza, lina mambo mengi ndani.
Eh.
Kwanza mtu kwenda hija, kwanza ni mwenye uwezo.
Mwenye uwezo number one.
Mtu una mali, matajiri yani, una mali, unamiliki, una makampuni. Kwa mfano maskini hawezi kaenda hija.
Mhm. Haizi hana uwezo.
Hana uwezo kujilisha, hana uwezo kujivalisha. Vipi aende kule? Si umeona haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Lakini hija iko mara mbili. Kuna hiyo hija yenye hao wanaenda, alafu kuna hija wale wenye wakuenda hija, kuna hii idi kubwa ambapo tunachinja.
Tunachinja. Kama ukupata uwezo wa kwenda, lazima tu utaenda.
Ambapo imebalance kote. Huku pata uwezo wa kwenda, uwezo wa kuchinja uwezo ukakosa.
Basi. Mwajali pia ni nzuri.
Kondoo, na unamchinja mnyama, mnyama mzima, mnyama miguu minne.
Ah. Ah.
Huwezi mchinja kuku kasema ati ah, hapana.
Mm.
Unachinja mnyama, mnyama miguu minne.
Wa
Ng'ombe, mbuzi, kondoo, kati hizo mojawapo, unaelewa? Pale kwa hija, mtu anayekwenda kule ni mtu mwenye uwezo.
mwenye uwezo
Na ukienda kule, unajua kuna mambo mengi inafaa ndio uende kule. Kama mtu anakudai, lazima umalizane naye.
ndio uende hija.
Ina masharti yake ndio uende hija. Kama mtu anakudai, lazima umalizane naye ndio uende hija.
Mtazamaji uko pale unataka kwenda hija kule Maka, maliza deni kwanza.
Lazima umalize deni ukamilishe, hata kama ni shilingi ngapi, lazima umalize kwa hali na mali ndio ili uende hija.
Lazima Aha. Mhm.
Hilo ni nguzo la kwanza kuitekeleza. Ni kama pale jikoni, huwezi anza kupika maharage bila mafuta, bila kitunguu, kamwaga tu maharage kwa moto kwanza karanga. Inawezekana kweli hilo? Bila shaka mtazamaji, haliwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Kwa hivyo deni kama unalo, lazima kwa hali na mali, juu chini, lazima deni lilipwe.
Ukishamaliza hilo deni, kufika kule shughuli yako ni gani haswa?
Deni lilipwe. Asante sana. Ukishamaliza kulipa deni, una just unaabiri safari yako.
Unaabiri safari.
Ina mambo mengi yani unahakikisha na pia tena usiende kule hija ukatoa zote kwa familia yako ukawacha nyumbani na njaa.
Uh,
Yaani wanalala wanasema ah, baba ametunyang'anya hii ati anaenda hija. Hapana, lazima una balance kote.
balance ya kutosha.
Hakikisha nyumbani chakula iko ya kutosha. Ambapo ukitoka, kwa mfano kwa familia baba ndio kichwa, si ndio?
Uh,
Huwezi sema tutoke ati mama aingie kazini, mama aingie kwa kazi yako afanye. Kwa mfano ni dereva, ati umeenda hija, ati mama aingie afanye dereva.
haiwezekani kabisa.
Hapana. Unahakikisha kwanza wote wako na chakula nyumbani ya kutosha.
Ya kutosha.
Hakikisha deni hakuna. Hakikisha tena hauna ugomvi na mtu. Yaani uko sawa sawa kabisa.
Uko sawa sawa tu.
Uko sawa sawa. Si unaenda hija kesho, leo jioni umelewa, unatusiana na watu nini, alafu kesho unasema unataka kwenda hija. Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Ndio. Then ukishafika kule hija Bwana Ali, mambo mengi yanafanyika ibada kule ambapo pale hija linabeba karibu 100% dunia mzima.
Dunia mzima wale Waislamu wale.
Ehe, dunia mzima ya Uislamu.
Aha.
Ehe.
Naam, bwana Hassan.
Pale hija ibada ni mingi ya kufanya.
Kabisa.
Ehe, ibada ni mingi ya kufanya. Ambapo pale Alkaba kwanza inazungukwa mara saba.
Sio kuzunguka mara saba Alkaba. Alkaba ni ile jengo limejengwa kule na nilipata kuzuru tu wakati mmoja na nilizuru kama si mwenye dini lakini.
Ni lile jengo liko pale Maka na Ehe, hii Alkaba ujenzi wake Ina miaka mingi sana.
Aha. Ina miaka mingi.
Ina miaka mingi.
Sema ilijengwa miaka za
Miaka zile za kina Saidina Omar, miaka zile mtazamaji Muislamu pale anielewa, Saidina Omar, Saidina Ali, wale mashujaa kwa kisawasawa wa Kiislamu.
Wale mashujaa wenyewe.
Kina Muhammad, kina Bilal alikuwa muadhini wa Kiislamu.
Na labda tukiachia ya hiyo ya Maka na shughuli zote zinafanyika pale. Nataka utujuze hii kufuturu ile. Nini inahusisha kuhusu?
Sasa pale Ramadhani, asante sana kurudi kwenye mada. Hii Ramadhani, pale kufuturu pale limekuwa limefika pale ambapo msikitini umeshaswali.
Umesha swali.
Kwanza pale kwani iftari pale kufuturu, pale ushakula ile tende, ushakula ndizi, ushakula machungwa pale, ushafuturu tayari. Ni kukula yani baada ya kukaa kipindi mrefu bila kula.
Bila kula.
Ambapo kuanzia asubuhi hujakula, saa 7 hujapata hata maji peke yake hamna.
Asubuhi ulipiga tu daku.
Ulipiga daku yako mpaka hiyo masaa saa 12 na 48 pale 6, 5.
Basi.
Pale msikitini kiadhiniwa, ukipiga tende yako, ndizi, maji ukinywa, pale kufuturu inaanzia pale.
Naanzia hapo.
Na jina kufuturu inakuja yani kukula baada ya kufunga kwa muda mrefu, yani baada ya kukaa muda mrefu bila kula kitu.
Yaani unamaanisha hii ile nyumanzia pale msikitini hiyo machungwa maji ni ya kuambia tumbo kuna kitu yaja.
Kabisa, bila shaka kuna kitu yaja.
Ana barasa.
Sasa unafika msikitini unaswali, hii ni kawaida.
Hiyo ni kawaida kabisa.
Magharibi inaswaliwa. After magharibi kuswaliwa ni nyumbani. Pale nyumbani kumeandaliwa, kuna mapochopocho.
Kumeandaliwa mapochopocho kama ni mabiriani, matobosha, wali nini.
Kuna vitu ya kile wali wa nazi, kuna biringanya pale imekarangwa, kuna maharage wa nazi, kuna wali, kuna biriani.
Kama ni samaki wa kukanga zote. Ni uamuzi ni wako.
Uamuzi ni wako, chakula ni kingi.
Sasa hiyo ndio kufuturu sasa.
Kuna sharubati pale. Hiyo ndio kufuturu kwenyewe sasa. Yani kukula, yani jina kufuturu limekuja yani kwa Kiswahili sanifu nitakueleza tu jina kufuturu ni kukula baada ya kukaa muda mrefu bila kukula kitu, kuingiza kitu mdomoni.
Ndio kufuturu hiyo sasa.
Sijui kama nimefahamika.
Asante sana Bwana Hassan, na naamini umefahamika hiyo maana kufuturu kabla
Maana ya kufuturu ndo ni maana ya kufuturu ni kukula kitu. Hata wewe Mkristo unaweza kufuturu. Unaweza kukaa asubuhi uje kunywa chai, saa 7 haujakula lunch, lakini pale jioni ukakula. Hiyo ni kufuturu, yani umekaa muda mrefu. Jina kufuturu inakuja, yani jina kufuturu inamaanisha kukaa, yani kukula baada ya kukaa kipindi mrefu bila kuonja kitu mdomo, bila maji, bila nini. Yani ukakaa tu, ukukula hata matunda, hata yani unaelewa, yani ulikaa tu njaa.
pale msikitini nimetoa lile tende nikakula machungwa na nikajisi niko sawa, sio ni haja ya kubugia tena mengine. Sasa ile kufuturu ya pale jioni usiku sio ni lazima.
Yani pale nyumbani yani hauna haja ya kukula.
Sasa ni lazima ufuturu tu.
Hapana, si lazima, hapana.
So unamaanisha si lazima.
Kufuturu ndo nakwambia pale msikitini ushaiweka tende, umekula ndizi, umekunywa maji, ukabado ukapata glass moja ya sharubati ukakunywa. Hiyo ni kufuturu tayari.
Ushafuturu tayari.
Ushafuturu, yani ni kukula yani kwa ufupi ni kukula, kufuturu.
So mara mingi unamaanisha tu pale msikitini ni kuonjaonja kuonjaonja, maana nyumbani mmeandaliwa mengi.
Kuonja onja. Na pia kufika nyumbani, si lazima ukakula, labda unaweza kula msikitini umekula nini, ukatoka msikitini ukapata na rafiki yako akwambia, njoo nikakununulie viazi, njoo nikakununulie yani mapochopocho.
Mapochopocho angalau.
Ehe, unajua pale msikitini kwa barabara vitu mingi zinauzwa. Ukakula ukakula, mwenzako rafiki akakuita, ukafuturu ukakula.
Biashara Naam.
Kufika nyumbani yenyewe tumbo, chakula imepikwa lakini haujisikii kula. Haulazimishwi, si lazima ukakala pale nyumbani, hapana.
Na mtazamaji, umesikia mengi kuhusu kufuturu na umepata maana kamili kwamba kufuturu ni ile umekula baada ya muda mrefu kabla hujibugia chochote, labda umekaa umekunywa maji tu saa 10, umefanya nini, hujapata chochote, lakini jioni mmeandaliwa, ndio ile sasa unapata kufuturu, kukula sasa rasmi.
Sapa.
Naam, kuna mtazamaji yako pale nyumbani Bwana Hassan ambaye angependa kufahamu mengi kuhusu dini yetu adhimu, dini ya Kiislamu, sio? Najua mengi yameandaliwa, labda unamshauri atege tege wapi ndio aweze kupata mengi zaidi.
Tege tege tu Boscom TV.
Boscom TV tu, sio?
Tutairusha moja kwa moja ambapo nitakuja na mwenzangu kutoka kule Voi, Mombasa.
Moja kwa moja sakura kule Voi. Anaitwa nani yule mwenzako yule?
Nitamwalika. Yule mwenzangu anaitwa Imrani. Anaitwa Imrani.
Imran. Yule wa ile siku rafiki yetu yule.
Ehe, yule mmoja mmoja.
Naam, najua kuna mengi kuhusu Suratul Jin, Suratul Fatiha, mengi na yaliyotendeka alomshukia mtume pale Maka.
Yeye yaliyomshukia, yaliyomsibu mengi mtazamaji angependa kuijua.
Mengi tu, mengi tumemwandalia. Na mtazamaji, kumbuka si dini ya Kiislamu pekee yake tunaangazia, pia dini ya Kikristo zina wengi. Tuko na mapasta, makasisi, askofu. Tutakuwa tukiwalika na tutakuwa tukizungumza nao pia vijana kutoka kanisa mbalimbali na mashirika mbalimbali ya dini ya Kikristo. Tutakuwa tukipata tukizungumza pia mwanafunzi ambaye yuko pale nyumbani ama yule teenager yuko pale nyumbani anaweza kuelimika kupitia hii vipindi vyetu. Na Bwana Hassan, lako la mwisho kwa mtazamaji, maana ni mtangazaji wetu hapa, lazima unene jambo.
Okay, mtazamaji pale, asante sana Bwana Ali. Mimi kawaida ni mtangazaji wa Boscom TV.
Kabisa.
Usisahau kutufuatilia Boscom TV. Tena Boscom Media tunashoot mapicha, vitu mingi ni zinafanyika video, pale utapatana Sam Lionize atakutengenezea kama ni muziki, ni nini beats zako.
Yani utapata kutengenezewa, utajisikia huru kabisa. Ehe.
Kwa kweli mtazamaji, labda mtazamaji, kama kawaida, unajua mitandao ya kijamii huwa ina pop na mengi yanasemwa, na najua Hassan pia mashabiki wetu mafans wamekufuatilia kwenye mitandao pale na wamekuwa wakifuatilia mazungumzo haya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikiangalia hapa Instagram Bwana Hassan, namuona bwana huyu ni Bwana Sam Laineza katika upande wa pili anasema kazi kuntu Ali.
Mhm.
Namuona pia Imran.
Mhm.
Imran wa Kapsabet, lakini si Imran ule unayosema.
Mhm.
Anasema kazi kuntu shekhe, anasema ni kama miaka zijazo utakuwa shekhe. Unakubali hilo koja?
Ah, haina tatizo.
Inshallah uko tayari kuwatumikia.
Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu akikubalia.
Naam, asante.
Naam.
Namuona pia Bwana Gema Sobonya ako locked in, Bwana Prince Emmanuel yuko ndani, Faith Shalom namuona anasema kazi kuntu. Namuona bwana nani huyu? Na si bwana binti.
Mhm.
Namuona bwana binti Ivy. Yule comedian wetu anasema kazi kuntu pale studioni. Asante sana. Labda kwako pale unasemaje kwenye mitandao labda Hassan kabla tujaondoka?
Mitandao yangu yana mengi. Kwanza kule nilikotoka wenyewe, Pakistani.
Au kule ulitoka?
Ndugu, unajua ndugu pale Pakistani tuna wengi ndugu tulikotoka hapa Kapsabet. Tuko na wengi.
Naam. No.
Pia kuna wengi pale Waarabuni wamenitumia meseji hapa, wanasema kazi nzuri. Nikimwangalia Sheikh Al-Imamu Al-Abubakar bin, huyu ni ndugu yangu mkubwa sana kutoka kule upande wa Pakistani. Anasema kazi nzuri, lakini nimeandikwa kwa Kiarabu, lakini naifasiri kwa Kiswahili ili
Asante sana. Labda tusomee kwa Kiarabu kisha ufasiri kidogo tusikie.
Naam, Al-Hasan Al-Bait wa inda al-Masjid. Anasema mambo naona mambo yapo safi, yani mandhari naona.
Mandhari iko bustani ya Boscom TV.
Naona anasema mbona hukunieleza tuende wote.
Mwambie wakati ujao.
Wakati ujao inshallah nitamtumia message na nitamrudishia.
Naam.
Mwingine namuona pale Ali Imran kutoka Voi, ambapo nimesema nitamualika katika kipindi kijacho, kunradhi.
Voi. Naam.
Anasema kazi nzuri Hassani. Sioni hata huo muda ukifika tukuje tuende nawe studioni. Lakini bila shaka nitamrudishia, nitamwambia usijali, muda si muda ama wakati wa siku si siku utaweza kuzuru wote studioni.
Asante.
Ukiangalia watu wengi wako ndani, wako log in, wako logged in, wanaangalia moja kwa moja wanapitisha taarifa zao.
Wengi kabisa. Naam.
Naam.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Mambo ni mingi na ujumbe ni mingi. Tukinafasika katika kipindi kijacho tutakuwa tukipitia, maana naona watu wa Showground Massive, Kamobo Massive, kama Taragui wako ndani, Musobetu ndio wamejaa wengi mno. Ni muda tu ndio hatuna. Tukinafasika katika kipindi kijacho, mimi na Hassan tutakuwa tukitendea haki jumbe zenu. Nikujuze siku zote, ingia pale YouTube, search Boscom TV, like ile page, subscribe, share na pia tuma ujumbe na toa comments zako pale. Iwapo kuna mtu pale nje ana talanta ya aina yote ile na ungependa kumkuza na unataka apiga hatua mbele, basi tu wasiliana nasi pale kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Fernand K Ali pale katika all social media platforms. Wewe labda Bwana Hassan.
Bwana Hassan Abdi, ambapo Bwana Ali alivyosema, yani pale mtandaoni pale YouTube just do yenye amesema. Ndivyo Bwana Ali.
Asante mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Nimekuwa kwa Fernando Hali mwenzangu.
Na mwenzangu Hassan Abdi.
Acha sisi tuende tukubugie ka kitu angalau tufuturu, sio? Na mara asante, asante Hassan.
Inshallah kaka.
Shukran jazila. Shukran mtazamaji. Mwenyezi Mungu atujalie akuepushe na jicho la husda siku zote. Asante.
Boscom Media.